Wale ambao pia walishinda, tushinde na tujue, tuache blame game, tuendelee na kufanyia wananchi kazi, kwa sababu miaka ni michache. Kwa kanisa langu, mama, mkiona mama pahali mnajua mambo itakuwa sawa. Na wazee tunawapenda sana, kwa sababu hatuwezi kaa, tuendelee kushikilia wananchi. Nashukuru Father kwa sababu nimeona uko na uongozi mwema, na pia usalimie Baba Askofu. Mimi nimeshukuru kama Mkatoliki kuona Wakristo wameshikana na wakaparticipate kwa misa vizuri sana. Muwachunge hawa wadogo. Wamama, wakati ni mgumu sasa wa watoto wetu. Sisi vile tulilelewa mambo hayakuwa mengi, lakini wakati huu watoto wetu kuna maneno ya drugs, wasichana wadogo wanadanganywa, wanashika mimba, na sasa watoto wamefunga shule. Wamama, mtachunga watoto? Mtawachunga vizuri? Na sisemi kazi ni ya mama peke yake, kwa sababu hata wazee wako, lakini tungetaka wakifungua secondary school wale wanaenda waende msichana akiwa in one piece, not in two pieces. Vijana wetu wasipotelee kwa madawa ya kulevya, kwa sababu kesho tunataka tuwe na mapadri, tuwe na masisters. Wasichana wadogo wanadanganywa, wanashika mimba, na sasa watoto wamefunga shule. Wamama, mtachunga watoto? Mtawachunga vizuri? Na sisemi kazi ni ya mama peke yake, kwa sababu hata wazee wako, lakini tungetaka wakifungua secondary school wale wanaenda waende msichana akiwa in one piece, not in two pieces. Vijana wetu wasipotelee kwa madawa ya kulevya, kwa sababu kesho tunataka tuwe na mapadri, tuwe na masisters, na pia tuwe na viongozi ambao watashikilia nchi ya Kenya. Tuendelee kuombea hii nchi yetu. Wajumbe wenzangu, asanteni sana pia kwa kunialika hapa. Hata kama wengine hatuko katika chama kimoja, lakini Kenya ni moja, na hakuna mtu ambaye anajua isipokuwa Mungu. Wale wana Jubilee, wakati hizi cases nyingi zitaisha, tunakuja mashinani, chama ikuwe imara, kwa sababu ilikuwa ni chama tawala, lakini sasa tuko namba 3. Na pia tuwe na viongozi ambao watashikilia nchi ya Kenya. Tuendelee kuombea hii nchi yetu. Wajumbe wenzangu, asanteni sana pia kwa kunialika hapa. Hata kama wengine hatuko katika chama kimoja, lakini Kenya ni moja, na hakuna mtu ambaye anajua isipokuwa Mungu. Wale wana Jubilee, wakati hizi cases nyingi zitaisha, tunakuja mashinani, chama ikuwe imara, kwa sababu ilikuwa ni chama tawala, lakini sasa tuko namba 3. Hatutaki maneno mingi ya kushindana, lakini tutakuja kwa nyinyi wananchi, tukuwe na members kutoka grassroots, na tunajua Jubilee itaendelea kuwa chama ambayo itaangalia maslahi ya wananchi na kuwajali. Mimi nataka kufikisha hapo kwa sababu ya wakati, na ninarudi kwangu kule kwetu Murang'a. Lakini katika National Assembly mimi ndio whip wa chama cha Jubilee. Sasa hawa wasipofanya kazi mnaniambia nachukua ile kiboko na chapa kidogo, na wanawafanyia kazi vizuri. Na nataka kama mheshimiwa utanikubalia, nitatoa mchango wangu, na pia nimetumwa na Secretary General wangu ambaye anaitwa Kanini Kega. Mnamjua huyo? Pia yeye alinituma na mchango yake. Kwa hivyo waheshimiwa, mtaniruhusu tu nitoe mchango ili niweze. Wakati chama chetu cha Jubilee, yule ambaye alikuwa rais wetu alistaafu, hawa wajumbe walifanya heshima, wakasema chama ishikiliwe na mama. Walifanya vizuri. Na mimi kwa sababu kuna mambo mengi ambayo yanaendelea, na pia yule alikuwa party leader wetu ameongea, mimi yangu nitasema as a nation let us move on. Si tuendelee, kwa sababu mambo ni magumu. Lazima tukae chini, tupangane, tuseme tutafanyia wananchi kazi gani. Sio maneno ya kujitafutia cheo ama maneno mingi. Let us move on as a nation. Na hiyo ndio itakuwa ujumbe wangu. Wakati siasa imeisha, mwaka imeisha, sasa miaka imebaki 4. Si wananchi bado mnatuangalia? Mnataka tuwafanyie kazi? So mimi ningesema wale ambao walipoteza, let us move on. Wale ambao pia walishinda, tushinde na tujue, tuache blame game, tuendelee na kufanyia wananchi kazi, kwa sababu miaka ni michache. Kwa kanisa langu tuendelee kushikilia wananchi. Nashukuru Father kwa sababu nimeona uko na uongozi mwema, na pia usalimie Baba Askofu. Mimi nimeshukuru kama Mkatoliki kuona Wakristo wameshikana na wakaparticipate.